Kuhusu uvumbuzi ambao unatumika katika kutumia teknolojia kuimarisha viwango vya elimu, na nafurahia maswali ambayo mmeyaelekeza kwetu na tutakuwa tukiyaelekeza sasa hivi kwa mgeni ambaye yuko studioni. Kuna mmoja anasema ni Francis akiwa Londiani, anauliza je, kuna watoto ambao wanalala, kuna mabweni shuleni au ni shule za kutwa?
Ni shule za kutwa, hatuna mabweni.
Kwa hivyo kuja kuenda nyumbani kurudi.
Kuja na kwenda nyumbani.
Naam, kuna shule Londiani.
Ya, kuna shule Londiani.
Naam. Alafu mwingine anasema asante sana Zubeida kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Shukran sana. Mwingine anasema anaendelea kusema swali kwa mgeni, wanachukua watoto kuanzia umri gani na karo ni ipi kwa mhula? Ni Linda kutoka Mombasa. Anasema hapa Mombasa hiyo shule iko wapi?
Linda, asanti kwa swali lako. Tunachukua watoto kuanzia umri wa miaka 4 hadi darasa la 6, na shule Mombasa tuna nyingi kweli. Kuna shule Konajara, kuna shule Mtongwe, kuna shule ziko nyingi sana. Tuko na
Kwa hivyo hadi darasa la 6 kisha wanaenda wapi?
nasema kwa wale tuna admit, unajua darasa la 7 na 8 ni sensitive kwa sababu watoto wa mtihani wa KCPE, lakini shule inafika darasa la 8. Kwa hivyo lakini admissions tunachukua watoto kuanzia baby class hadi darasa la 7.
Mwingine anasema naomba huyo madamu atuletee hiyo shule Kapsabet. Ni Adenya. Ipo Kapsabet.
Nafikiria tuko na shule Kapsabet. Siwezi kumbuka wapi, lakini tuna shule Kapsabet ama karibu na Kapsabet.
Na mwingine anauliza kama watengenezaji wa mitihani watatumia hiyo iPad kutengeneza mitihani wanafunzi wasianguke. Ni Joseph kutoka Ruiru. Kwa hivyo mitihani inatayarishwa vipi? Ulitueleza jinsi masomo yanatayarishwa, mitihani inatayarishwa vipi?
Pia mitihani inatayarishwa hivyo hivyo. Walimu, mitihani inatayarishwa kutoka kwa the support office alafu inatumwa mashuleni. Lakini hiyo mitihani inatayarishwa kwa kutokana na walimu. Walimu ndio wanatupatia feedback na kulingana na kile watoto wamesoma katika huo wakati mitihani inatolewa hapo.
Na mwingine anasema ni Jeff, nauliza je, hiyo iPad ya mwalimu ikipotea mafundisho yaliyomo hupotea ama?
Mafundisho hayatapotea, lakini kile tunafanya ni kuwa tuko na iPad extra ambayo mwalimu atapatiwa na mwalimu mkuu atumie katika huo wakati, alafu wakati pia tunatarajia kurejesha hiyo ambayo imepotea ama ikaibiwa ama ikavunjika. Hivyo ndivyo tunafanya.
Mwingine anasema anaitwa Nasoro, niko Kilifi Pwani. Hiyo teknoloji haijafika kwetu, twaziona kwa TV. Waweza kutuambia nini ama tumetengwa? Watu wa Kilifi wametengwa.
Kilifi tuna shule Mnarani, Mibuyu Saba, hizo mbili nakumbuka, lakini tuna shule nyingi kweli Kilifi.
Kwa hivyo hii teknolojia imefika huko ama wao wanafunzwa kwa vitabu, wengine wakifunzwa kwa iPad?
Imefika huko? Hapana, sidhani ni wa shule yetu huyo. Lakini labda anasema Kilifi eza, labda ajui pahali shule zetu ziko Kilifi. Ndio namwambia tuna shule Mnarani na kuna ingine Mibuyu Saba.
Na mwingine anatueleza ni Roba, na mnazingatia usalama wa walimu sehemu za Garissa vipi? Na Marsabit.
So usalama wa walimu tunafanya vile ambavyo tumeagizwa na serikali. Wakati tunafunza walimu wetu kukiwa na emergency mtafanya vipi? Kwa hivyo tunahakikisha wanajua kuna assembly point kama kuna shida yoyote pahali watoto na walimu watakutana, na pia kujaribu njia ya urahisi ambayo watajiondoa kutoka hatarini. Kwa hivyo hiyo ni part of training ya walimu.
Na unapozungumza kuhusu training, kuna mwingine ametuma ujumbe anasema Bridge School Marsabit, meneja na mwalimu mkuu ni mtu ambaye hajahitimu kuwa mwalimu. Kwa nini? Ni Abdi akiwa Marsabit.
Kile naweza sema ni kuwa walimu wetu wote including walimu wakuu hao wenye anaita manager, wote wanapitishwa katika training ya Bridge International. Licha ya kuwa na training ya serikali ambayo kuna hiyo qualification ya P1 na zinginezo, lazima kila mwalimu na academy manager atrainiwe kabla hajatumwa shuleni. Kwa hivyo hatutumi mwalimu yote ama manager yote ambaye hajahitimu katika shule.
Na vile ambavyo umesisitiza kwamba mnatumia teknolojia katika elimu, Kulu akiwa Nairobi anasema jukwaa la KTN, kwa hii Bridge School kama hakuna internet masomo yataendelea au inakuwa vipi?
Masomo yataendelea kwa sababu vile tulivyosema, wakati mwalimu anaingia shuleni Jumatatu anapata lessons za wiki mzima. Kwa hivyo haimaanishi ati kila wakati anahitaji, hafundishi online, hizo zote zina download katika hii iPad na mwalimu anaweza kufuatilia masomo yake. Kwa hivyo kuingia tu wakati wanaingia asubuhi ndio wanahitaji hotspot ndio waweze kusaini, na wakati wanatoka jioni na wakichukua attendance ya watoto. Haimaanishi tunatumia internet the whole day. Kwa hivyo tu ni katika wakati fulani kwa siku, na pia vile tujakuwa na shida ya mtandao kwa sababu tunapata Safaricom ambayo ndio tunatumia iko kila pahali nchini.
Kwa hivyo mnafika hata sehemu ambazo hazina mtandao ama kule inafanyika vipi? Kwa sababu kuna maeneo mengine ya nchi, hata wakati wa uchaguzi tuliambiwa kuna maeneo ambako hakuna mtandao.
Okay, lakini pahali shule zetu zote ziko hatujakuwa na shida wa mtandao.
Inakuwa vipi katika hizo sehemu?
That's what I can say for now.
Mwingine anasema mimi niko Siaya County lakini school fees ya Bridge iko juu.
Kuwa juu, unajua kuwa juu inaweza kuwa inalingana sana, si kitu utasema ni definite, kwa sababu kuna mtu mwenye 500 ni pesa nyingi sana kwake na kuna mwingine 500 ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo akisema iko juu, sielewi ni kwa hali gani, labda ni kwa hali yake, lakini kile tumefanya kama Bridge, tumejaribu ku make sure that ile school fees tuna charge iko chini kabisa, na kulingana na zile service mtoto anafanya, mzazi akijizatiti kidogo ataweza kulipa hiyo school fees.
Na inakuwaje kwa wale ambao hawawezi kumudu? Kwa sababu umetueleza mko vitongojini, mitaa ya mabanda, maeneo ya mashinani, wale ambao hawawezi kumudu gharama hiyo ya matibabu, je, kuna usaidizi ambao wanaupata katika kuendeleza masomo?
Okay, vile tunafanya ni kuwa pia tuko na sponsorships ambazo tunaongea na watu tofauti, kwa sababu watoto wetu tumewabeba kwa uzito sana na tunawapenda. Kwa hivyo tunaongea na different companies ambazo wangetaka kujitolea, lakini hii si kitu ambayo ni imedhihirishwa, ni kitu ya kubahatisha. Mtu anaweza jitolea aseme mimi kaa kampuni fulani tutasponsor watoto wenyu 50, lakini for ile kitu tunaweza sema definite ni ati ni shule ya kulipa, lakini kuna watoto hubahatika wakapata sponsors, lakini hilo ni jambo la kubahatisha tu, ni bahati.
Kuna mwingine anasema shule hizi sana sana Igembe South hawatumii syllabus na hawafanyi KCPE. Wanahama mashule mengine. Huyu ni Mr. Maore. Hilo linafanyika vipi?
Sidhani hiyo ni kweli kwa sababu kitu cha kwanza Zubeda, watoto wetu wamekuwa wakifanya KCPE kutoka 2015 na hiyo miaka tatu 2015, 2016 na 2017 watoto wetu wamekuwa wakipita vizuri sana. Tumekuwa na watoto wamepata alama 400 na zaidi katika wale watoto wamefanya KCPE. Kwa hivyo swali langu ni kama mtoto amefanya KCPE na akapita, itakuwaje hafunzi syllabus? Unaona hayo, juu sababu KCPE inakuwa set from the Kenyan syllabus. Kwa hivyo ndio wewe uweze kupita KCPE lazima ukuwe ulifunzwa hiyo syllabus.
Lakini kuna wakati ambapo wanafunzi wanahamishwa kuelekea shule nyingine.
Sasa hilo jambo, kuna shule zingine ambazo zetu ambazo hazijaandikishwa kama kituo cha mtihani. Tuko katika hiyo process ya kuregister hizo shule. Kwa hiyo wakati ndio tunachukua watoto tunawapeleka shule ambayo iko registered, iko karibu, wanafanyia mtihani hapo.
Na mwingine anasema ni Purity akiwa Isiolo County Bridge, Checheles Isiolo, ina shine sana, kongole sana Bridge, Gogo Bridge. Kuna mwingine amesema ni mwalimu katika Bridge International, anasema anaridhika sana na jinsi elimu inaendelezwa katika shule hiyo. Na leo mtazamaji, kile ambacho tulikuwa tunaangazia ni mbinu ambazo zinatumika katika kuboresha viwango vya elimu, hususan teknolojia ambayo inatumika katika masomo. Shukrani sana Dorcas kwa muda wako na kwa kutufunza kuhusu teknolojia hii ambayo inatumika katika shule za Bridge International.
Asante sana Zubeda.
Asante sana pia mtazamaji kwa wewe kwa kuchangia, kwa kuuliza maswali. Tunadhamini sana mchango wako. Tukutane kesho tena Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo.